Niseme kwamba kwanza sisi kama mkoa tunashukuru, yani tunashukuru kwa hii fursa ambayo tumeipata ya kuwa mkoa kati ya mikoa 26 kubahatika kuwa ndio wenyeji wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Niseme kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda, tukalipokea jambo hili na kuona jinsi gani sasa tunaweza tukahamasisha mkoa wa Arusha kuweza kuhakikisha ya kwamba hauwi tu mwenyeji wa maadhimisho haya, lakini unakuwa mwenyeji sahihi wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kama mkoa tumejipanga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 kutakuwa na shughuli mbalimbali zitakazokuwa zikiendelea, zote zikiwa ni hamasa ya kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Na niseme tu sio kuanzia tarehe 1, kuanzia sasa kuna kwenye halmashauri zetu kuna shughuli ambazo zinaendelea kuanzia uhamasishaji, lakini pia masuala ya michezo yameanza kwenye ligi kuanzia kwenye ngazi hizo za halmashauri, ili mwisho wa siku tunapoanza tarehe 1, ina maana tunaanza kuingia kwenye fainali za michezo mbalimbali. Ndio na shughuli mbalimbali ambazo kama nitapata nafasi nitaweza kuzitaja.
Yeah, lazima tuzifahamu.
Ndio.
Jambo ni la kwetu hili.
Sawa sawa.
Kwa nini mmeamua kuja kama mkoa na siku zote 8 kuziadhimisha?
Asante sana.
Tumezoea huwa tunakuwa na ile siku ya 8 katika maadhimisho, tuna hekaheka zetu hata usiku wa wanawake na nini, lakini siku inakuwaga ile moja. Sasa hivi kwa nini? Ni kwa sababu maadhimisho kitaifa yatafanyika hapa ama kuna lengo lingine ambalo limefanya tuamue kuiadhimisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8?
Asante sana. Cha kwanza kabisa, kwanza kwa sababu ni jambo la kitaifa, tuliona mami ilionekana kwamba siku moja tu hamasa inakuwa ndogo, ni vyema kukawa na siku zingine. Lakini kama mkoa pia tumejipanga kwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa ile siku moja ya kilele isingetosha. Kwa hiyo tutakuwa na series of activities, kwa kuwa na shughuli mbalimbali zitakazo kuwepo kuanzia ile tarehe 1 mpaka tarehe 8. Na niseme tu sio maadhimisho tu, kutakuwa na masuala ya msaada wa kisheria, migogoro ya ardhi itashughulikiwa, ile iliyokomaa, migogoro sugu, sio ile ambayo imetokea sasa hivi, ile bado iko kwenye level ya labda kata ya labda, ile migogoro sugu ya ardhi, Wizara ya Ardhi itakuweko hapa kwa ajili ya kudili nayo. Lakini vile vile Wizara ya Afya watakuwepo, kutakuwa na ushauri wa afya wa kina mama, hasa wamama wajawazito. Kama unamjua yoyote mama mjamzito aliyoko huko nyumbani wapi, asikae nyumbani, aje. Kuna vipimo vya kisasa sana na tumeambiwa kuna madaktari bingwa wa wanawake. Yale vipimo ambavyo hata havijawahi kufanyika sehemu nyingine, kwanza inazinduliwa hapa kwenye wiki hiyo ya wanawake. Kwa hiyo kutakuwa na vipimo vya kupima mtoto mpaka moyo, mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Lakini vile vile kutakuwa na kwenye wiki hiyo kutakuwa na mambo ya msaada wa, nimesema msaada wa kisheria, lakini kutakuwa na elimu ya kutumia majiko sanifu au majiko yanaitwa yenye matumizi ya nishati safi.
Nishati safi.
Nishati safi. Wizara ya Nishati watakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kuonyesha majiko hayo. Kwa hiyo hivyo vyote visingetosha ndani ya siku moja. Kwa hiyo ndio maana kukawa na sababu mahususi kabisa za kuwa na siku zote hizo 7 kwa ajili ya mambo hayo.
Masuala ya afya tumegusa kwa wajawazito, tunajua hiyo inaenda straight kwa mwanamke. Hivi hizi shughuli nyingine za kijamii ambazo zitakuwa zinahusu uchumi, elimu, migogoro ya ardhi kuitatua, nayo pia itakuwa ni special kwa ajili ya wanawake ama wote ambao watakuwa na changamoto za migogoro ya ardhi watakuwa wanahusika katika series hii?
Priority au kipaumbele watapewa wanawake. Ndio, kwa hiyo kama kuna changamoto wanaweza wakahudumiwa wengine, lakini kipaumbele ni wanawake. Sasa kuanzia tarehe 1 pale tutakuwa na masuala ya haya yatakuwa ni endelevu, ina maana mpaka ile siku ya kilele. Ni kutakuwa na masuala ya msaada wa kisheria, lakini kutakuwa na migogoro ya ardhi itasikilizwa, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia na masuala ya mirathi na madai mengine. Lakini pia wiki yote kutakuwa na mabanda ya huduma za afya. Pale kuna masuala, tunaposema huduma za afya, kutakuwa na upimaji wa masuala ya Labda mashinikizo ya damu, lakini masuala ya kina mama ya wamama wajawazito watapata huduma ya vipimo vizuri kabisa vya hali vya kisasa, lakini vile vile kutakuwa na masuala ya kupima ile saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, lakini pia na ukatili wa kijinsia, kutakuwa na screening ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo yote hayo yatakuwa kwenye mabanda ya afya. Lakini pia kuna masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hapa tutakutana na mabanda ya wajasiriamali. Kutakuwa na mtaa kabisa una mabanda kwa ajili ya wajasiriamali. Wanawake walioko nyumbani, jamani, tuje, lakini pia na wanaume kusapoti kazi mbalimbali zinazofanywa na wanawake. Kukiwa na mabanda wameweka shughuli zao za wajasiriamali, kama hakutakuwa na wanunuzi, pia hatutakuwa tumemkomboa mwanamke. Lakini kama hakutakuwa na atakayeangalia hata kuona, kuchukua contact na kuweza kujua kama ninaweza nikahitaji kwa siku nyingine, hatutakuwa tumemkwamua. Kwa hiyo kwenye mabanda yale yatahitaji watu kuja kuangalia hizo shughuli mbalimbali. Lakini kingine cha kufurahisha zaidi, kutakuwa na mabanda ya nyama.
Ulaji.
Ulaji. Mabanda ya nyama, na sio nyama tu za kama tumezoea ng'ombe, mbuzi na kondoo, kutakuwa pia na nyama pori. Hadi tumeambiwa kutakuwa hadi na mamba aliyechomwa. Jamani, pengine hujawahi kula nyama ya mamba.
Hello.
Pengine hujawahi kula nyama ya kiboko.
Hiyo inaitwa si ya kukosa.
Aha, kwa hiyo sio ya kukosa. Hiyo yote zitakuwa ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8. Lakini tarehe 2 kutakuwa na tukio muhimu sana, litakuwa ni mbio za wanawake. Lakini inaitwa Women Fun Run. Sio zile za pia za kujichosha sana, lakini ndio mbio hizo za kilomita 5 na 10.
Okay. 5 mpaka 10. Yeah.
Na kutakuwa na wanawake ambao wameshaonyesha nia, wanawake kama 5,000 mpaka sasa. Kwa hiyo pia kitabu hakijafungwa. Kwa hiyo yote aliyoko nyumbani ni wakati wake sasa kuona, kuonyesha, kujiandikisha kwa ajili ya aje ofisi ya mkuu wa mkoa kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki Women Fun Run. Lakini kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 tutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu. Tumeambiwa tumepata bahati ya kwamba timu za taifa za wanawake zitakuwepo hapa. Simba Queens, Yanga, lakini pia na JKT na wote watakuweko hapa. Simba Queens, alafu Yanga Princess, JKT Queens na Fountain Gates watakuwepo.
Okay.
Lakini hii haimaanishi pia tutakuwa na zile ligi zetu zilizokuwa zinaendelea kwenye halmashauri. Kipindi hicho kitakuwa pia ndio kipindi cha fainali. Haya, kwenye tarehe 8, tarehe 7 sasa tutakuwa na, ndio tumesema tamasha la mpira. Tarehe 6 mwezi wa 3 tutakuwa na kongamano la kitaifa. Kongamano hilo kwa mkoa wetu tulipangiwa kwa sababu ni mkoa wa kitalii, tutakuwa na kongamano la masuala ya utalii, mwanamke na utalii. Lakini vile vile kutakuwa na kongamano likifundisha jamii kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo yote ni tarehe 6. Mwanamke ulioko nyumbani, jivute mahali ulipo kwa ajili ya kuwepo AICC kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la wanawake. Lakini hata wa nyumbani anayefanya shughuli nyingine anatamani, au yuko ofisini anatamani kuona hivi mimi naweza nikanufaika vipi, naambiwa Arusha mkoa wa utalii, atakuja.
Kule. Akaingia kwenye hii sekta.
Maanake kwenye kongamano hilo tutapata fursa ya kusikia shuhuda mbalimbali za wanawake na ambao wako kwenye sekta ya utalii na wamefanikiwa. Kwa hiyo pia itakuwa ni fursa ya wao kusikia shuhuda zile. Kwa hiyo inawezekana niko kwenye sekta ya kilimo, lakini kumbe nikija kusikia masuala ya utalii nikajikuta kumbe naweza nikaingia pia kwenye masuala ya utalii.
Okay.
Yes, lakini mwisho wa siku tunakuja tarehe 8 ambayo ni kilele jamani, kwa wingi wetu. Stadium pale tukaijaze, tukashangaze umma wa Tanzania yote. Maana macho yote Tanzania yatakuwa pale. Na siku ile ya kilele tunajua mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanawake kwa wingi wetu tuwepo kuanzia kwenye maandamano yatakayoanzia ofisi ya mkuu wa mkoa kwenda stadium. Nimekuwa nikisema Arusha ni mkoa wa utalii. Kuna packages zimeandaliwa za wanawake. Tunaweza kuwa wengine tuko hapa Arusha, hatujawahi kwenda Tarangire, hatujawahi kwenda Manyara, hatujawahi kwenda Arusha National Park, kuna nyingine kwenda Mlima Meru na Puru.
Okay. Ngorongoro.
Lakini kuna package nyingine imeandaliwa ya kwenda Lake Duluti. Jamani, Arusha tuna Lake Duluti. Na wengine kabisa.
Tuna maeneo mengi ya utalii kweli kweli.
Kwa hiyo hizo zote zimeandaliwa special kwa ajili ya wanawake. Na zitakuwa ni siku tofauti tofauti. Mwingine unaweza ukaamua leo Dada Vumi ukasema tarehe 7 nitakuwa Manyara.
Okay.
Labda tarehe 8 ile ni kilele wote, tarehe 9 niko Duluti, lakini kutakuwa pana katikati tarehe ngapi, naenda utaangalia ile ratiba nzima tutakayoituma, utaangalia siku gani ni rafiki kwako kwenda mbugani.